Kama kwa hiyo ukiangalia tulivyoangalia tuangalie kuna fault zile unavyoona hapa. Unaona hizi ni fault ambazo ni nyingi, ambapo kuna engine ilikuwa na 46, upande wa case 47, upande wa central electronic ambako 4. Ukiangalia hapa kuna dashboard fault zilikuwa 7, kuna immobilize zilikuwa 40, hapa kuna sasa hizi ni fault mbalimbali, zingine ni nyingi sana ambazo zilikuwa pale. Kwa hiyo tulichofanya trace imekaa vizuri kabisa sasa hivi. Kwa hiyo tulichofanya kwamba kuja kugundua tatizo ni hii relay ambayo inaganisha katema kama tano tofauti tofauti ambayo inampa umeme, hii umeme kuna upande wa ECU hii, ECU hii, sasa inagana hii. Kwa hiyo ukiangalia hii ndo tatizo. Kwa hiyo tukapiga direct moja kwa moja ikanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kama hapa kiwasha gari mwanzo ilikuwa haiendi mbele wala nyuma. Kwa hiyo ukiwasha gari hapa, ukiwasha. Ukiangalia hapa ambapo unapiga, angalia hapa kuna dashboard hapa. Kwa taa imebakia hii ambayo ni electronic stability ambayo inaonekana ni mbele kuna shida na check engine. Check engine hapa imewaka kwa sababu ya hii fault ya relay ambayo unasema ni hii hapa kwamba terminal 5 open circuit short circuit kwa general. Lakini sasa hivi mwanzo kwa kuingiza gear ilikuwa hakuna. Lakini sasa hivi naona kipress gear hapa. Naona hapa reverse. Kwa hiyo gari inafanya gari inaenda. Ukirudi ukienda mbele kama kawaida gari hapa inaenda. Tulichofanya hapa sasa baada ya kujua hapa tatizo ni hii sasa relay. Tulichofanya ni kwenda kutafuta hii nyingine kupata genuine kama unavyoona hapo kamera hapo, ukiangalia hapa ni na Volkswagen au Audi signal ilivyokaa hapa, kwa inabadilisha na tunapachika gari inakuwa safi kabisa. Sasa wewe uko mbali, Kagoma Vehicle Diagnosis Training Center ni solution ya magari ya OBD1 OBD2. Ukitupigia simu maeneo ya Dar es Salaam tunakufuata hapo ulipo, tunakufanyia huduma ya engine diagnostic, yani tunaacha kila kitu kinakuwa safi kabisa. Kumbuka si tuko Buza TANESCO. Namba ya simu ni 0654025434. Email andika kvdtgroup@gmail.com utatupata. Ukienda kupanda.